Oh yeah, back to business kupitia SamMisago TV. Karibu sana. Kulikuwa kuna ka weekend fulani hivi ambapo SamMisago TV ilipiga kambi ya A Town kwenye uzinduzi wa album ya Country Boy Country Wizzy, yule boy album, na kuliendelea vitu vingi sana, na SamMisago TV ilikuwa pale kutoa updates ya kile ambacho kimeendelea. Shukrani sana kwa wote ambao wameendelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago, lakini ambaye anatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago, umetisha sana na endelea kutufuatilia kwani tutazidi kukuhabarisha. Story kubwa ni kumuhusu dada Diamond Platnumz, anafahamika kama Queen Darleen. Jana ametrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram baada ya picha zake zilizosambaa sana akiwa na shela fulani hivi na wengi kumtakia ndoa njema. So siku ya jana Queen Darleen ametrend na story ni kwamba amefunga ndoa. Zimesambaa picha na baadhi ya video clips zikimuonyesha Queen Darleen akiwa na mkaka mmoja hivi mtanashati, na hakuonekana pia upande wa sura yake, kwani Queen Darleen mara zote amekuwa akiposti hizo picha na kumficha, lakini wambea kama unavyojua kwenye mitandao ya kijamii wameweza kwenda kumtafuta kijana huyo hapo na kuweza kupata picha yake pia, na inatajwa kuwa kaka huyo hapo ni mume wa mtu na amemuoa Queen Darleen kama mke wake wa pili. Kupitia kurasa za Instagram za mastaa tofauti tofauti zimesambaa picha za Queen Darleen wakimtakia heri katika siku yake hii muhimu ya ndoa. Ndoa hii hapa imeonekana ni ya kimya kimya sana, kwani msanii kutoka WCB Wasafi ni Mbosso pekee ambaye ameonekana kwenye ndoa ya Queen Darleen, na yeye pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kumpost, ndio maana watu wakafahamu kuwa alikuwepo pamoja naye. Lakini watu wengine wengi kutokea kwenye chama lake WCB Wasafi wameonekana kumpost na kumtakia heri tu, na wengi walikuwa kwenye majukumu yao mengine mengine. It's officially Queen Darleen ameweza kuolewa na Isihaka Mtoro, kwani ameweza kutufungukia hilo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha akiwa amejiselfie na baba watoto wake mzee Isihaka mwenyewe, na kuisindikiza pia picha hiyo hapo na makapsheni fulani hivi mazuri mazuri, matamu matamu, maneno fulani hivi ya kutia hamasa kidogo. So hawa ni baadhi ya mastaa ambao wametumia kurasa zao za mitandao ya kijamii hasa Instagram kuweza kumtakia heri Queen Darleen katika siku yake hii hapa muhimu ya ndoa yake. Mmoja kati ya mameneja kutokea WCB Wasafi Ricardo Momo, yeye alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha ya Queen Darleen na kuandika na iwe ndoa ya heri insha Allah, akamtagi Queen Darleen. Lakini sio Ricardo Momo peke yake, kulikuwa pia kuna mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz anafahamika kama Babu Tale, pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha ya Queen Darleen na kuisindikiza na caption hii hapa: basi siku ile ulivyoniletea nilizani mnaigiza, kumbe kweli. Haya, Mungu awalinde mje kufikia uzeeni pamoja. Mimi najua dada yangu eneo la uvumilivu upo vizuri, mengine tumuombe Mungu awalindie. Afu akamtagi Queen Darleen. Lavalava pia mmoja kati ya wasanii kutokea lebo ya WCB Wasafi alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha ya Queen Darleen ikimuonyesha yuko kwenye mahaba mazito na mshikaji ambaye amefunga naye ndoa, na kusindikiza picha hiyo hapo na caption hii hapa: mashallah, hongera sana dada yake Queen Darleen. Okay, lakini sio Lavalava pia pekee ambaye alitumia ukurasa wake wa Instagram kumposti Queen Darleen. Gigy Money pia mmoja kati ya washikaji wa karibu pia wa Queen Darleen. Haya, wale o atakuoa nani? O jikedume. Haya, nyie wanawake kamili, bado hata barua hazijaletwa, hata pete hamjaivishwa. Mambo hayo. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana. Mimi nakuja hapa na tarumbeta, tupo njiani. Yaani na bado siku ya kuolewa mimi mtapumulia ndani ya ndoo. Akaweka neno fulani hivi afu akaandika hongera my love Queen Darleen. Huyu hapa pia Wolper Stylish, mashallah chuma wangu mimi, hongera my love. Na ikawe heri, kimya kimya ndio mwendo. Tutaweza kweli au wapi? Mambo ya kimya kimya kama wewe chuma. Enjoy mwaya na Mungu akusimamie. Hayo alikuwa ni maneno ya Wolper Stylish akiwa anamtakia heri Queen Darleen kwenye siku yake hii muhimu, na ilikuwa ni siku ya ndoa yake. Lakini pia Mbosso Khan Mshedede, msanii kutokea Usafini WCB Wasafi, yeye inaonekana alikuwa sehemu ya tukio kabisa, alikuwa kwenye ndoa kushuhudia dada yake Queen Darleen akiolewa, kwani alipost picha akiwa na Queen Darleen wakiwa pamoja na kusindikiza picha hiyo hapo na caption hii hapa: Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye maisha yako mapya ya ndoa dada Darleen. Mdogo wako nimefurahi sana kuishuhudia hii usiku wa jana, na kuombea amani, upendo na uvumilivu vitawale na viipambe ndoa yako na mwenza wako. Amin Rabbil Alamin. Akamtagi Queen Darleen afa akaweka hashtag ate. Huyo alikuwa ni Mbosso Khan Mshedede, na yeye anaonekana kabisa alikuwepo kushuhudia tukio hili hapa. Lakini Esma dada yake Diamond Platnumz pia hakuwa nyuma kumtakia heri Queen Darleen kwenye siku yake hii hapa muhimu, kwani alipost picha zaidi ya moja za Queen Darleen na kusindikiza picha hizo hapo na caption hii hapa: bibi harusi wangu, Mungu hamtupi mja wake, siamini walai, shemeji kila siku na mpanga, leo kafanya kweli. Mungu akadumishe ndoa yako ndugu yangu. Da, ningekuwepo jana ningelia sana. Shemu, umenifurahisha sana. Queen Darleen, Queen Darleen, nakuita, tulia ndugu yangu. Mpende mumeo, ndio rafiki yako huyo ndugu yangu. Haya alikuwa ni maneno ya Esma Platnumz kwenda kwa Queen Darleen baada ya kuikamilisha siku yake hii hapa muhimu. Lakini pia tuliona Esma Platnumz hakuishia hapo, aliposti pia picha akiwa ame screenshot, alikuwa akiongea na Queen Darleen video call.
Na hiyo yote ilikuwa ni kwenye kumtakia heri katika siku yake hii muhimu sana ya ndoa yake. Lakini mama Dangote pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kumtakia heri pia Queen Darleen, na yeye alipost picha ya Queen Darleen akiwa amevalia nguo zake za alizotumia kama kufungia ndoa siku hiyo hapo. Nguo zake zile pale amedamshi mwenyewe, na mama Dangote alisindikiza picha hiyo hapo ya Queen Darleen na caption hii hapa: naikumbuka simu yako ya jana asubuhi, na hakika Mungu ametimiza mlichokiamua asubuhi ile. Mashallah, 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 Queen Darleen, ndoa iwe na amani inshallah. Alikuwa ni maneno ya mama Dangote kwenda kwa Queen Darleen kwenye siku yake hii hapa pia muhimu. Na mastaa kibao na watu tofauti tofauti wametumia mitandao ya kijamii kumtakia heri Queen Darleen kwenye siku yake hii muhimu, na tunaambiwa kwamba ameaga maisha ya kisela, maisha ya kukaa single na nini, na ameamua kuolewa. Lakini aliweza kulimaliza hili hapa ni Queen Darleen mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alitupostia picha yuko na mshikaji ambaye amemuoa Mr. Ishaka, na akaisindikiza picha hiyo hapo na caption hii hapa: alhamdulillah, akaweka emoji ya upendo, official Mrs. Ishaka Mtoro. So Queen Darleen yeye aliamua kufunga ule mjadala kwa kutupostia picha ya Ishaka Mtoro ambaye ni mshikaji ambaye amefunga naye ndoa na kumaliza hilo hapo. Una comment gani baada ya maneno kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii? Queen Darleen kuitwa jike dume, Queen Darleen kuambiwa kuwa hataolewa, Queen Darleen kutolewa maneno mengine makali sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na sehemu tofauti tofauti pia. Niachie comment yako na unazungumziaje kuhusiana na ndoa hii hapa ya kimya kimya Queen Darleen. Mimi nitaicheki na kukutana kama kawaida. Comment yako nimekusana kupitia SamMisago TV, tucheki kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Lakini pia subscribe then turn on notification YouTube channel ya SamMisago ili wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Mimi naitwa Philbert.
Bi harusi yuko gorofani. Jamani, waambie wamesahau mic. Taraji, umemwona bi harusi? Bi harusi yuko saba. Halo, watu na mijengo yetu. Gorofa vipi?
Karibu bwana Tima wangu,
Jamani, ndo mtuwekee hapa nacho kimbwa. Tukikija hapa kitusumbue sumbue.
tuna swali mbwa tuweti
Mbwa nani tu wale walinzi wala ni watanini.
papi ni papi
Jamani, Darleen ana swali jana kaniambiaje? Naenda kuswali. Kweli jamani, ndoa raha. Hatari. Darleen jana umeni surprise. Eti naenda kuswali. Ha.
umepita karibu bwana.